Habari zenyu ewe na ukuu wa Mwafrika, habari zenyu ewe Kulungwa, na wasalimu tena basi katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika basi ukadumu kwetu milele katika Mungu. Lakini kama nilivyokuwa naongea mwanzo ya kwamba ya mkuku ni manyoya, ya Mungu ni mengi, lakini ya Urusi na Ukraine basi ni makombora na mabomu. Ya Mungu ni mengi, kuku ni manyoya, basi ya Urusi na Ukraine ni makombora na mabomu. Na kifupi ni wazi kwamba mwezi wa sita niliandika makala moja nasema kwamba Marekani awaingiza mkenge Umoja wa Ulaya. Hiyo makala ipo. Niliandika makala moja nasema kwamba Marekani awaingiza mkenge Umoja wa Ulaya. Watu wengi walifikiri natania, watu wengi walifikiri labda siko serious, lakini nilikuwa nimeshausoma mchezo wa kwamba Marekani anawaingiza wenzake kwenye mkenge, na ndo tunakuja pale pale ya kwamba funika kombe mwanaharamu apite. Mambo yasiyo kuhusu unaingilia ya nini? Kwa sababu ukiangalia Umoja wa Ulaya wao wapo nyuma, wamekaa katika kivuli cha Marekani. Kwanza uchumi wao siku hizi sio uchumi mkubwa, ni uchumi wa kuungaunga sana, ni uchumi wa michongo michongo, kwa sababu pale Umoja wa Ulaya hakuna taifa lenye GDP ama gross domestic product ya trilioni 5, hakuna. Hakuna. Taifa lenye uchumi mkubwa Umoja wa Ulaya ni Ujerumani ambaye ana almost 3 point na GDP ambayo ni gross domestic product. Mengine mote Ufaransa, sijui Uingereza huku wengine wote hawa Hispania wapo kwenye mbili mbili tu hapa, mbili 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 mbili. Lakini uchumi wa Ulaya ushakufa, walishauharibu wenyewe miaka mingi sana nyuma, kwa sababu ya kupenda vita, kwa sababu ya kujimwamba fai, kwa sababu ya kujipa cheo cha umungu kwamba wao ndo wamiliki wa dunia, wao ndo watawala wa dunia, wao ndo wenye haki ya kupangia watu maisha. Uchumi wao ushaporomoka kwa kuleta ujuaji na ubinafsi wao. Uchumi wa Ulaya umeshaporomoka zamani sana, na sasa hivi ndo upo katika mwishoni mwishoni, sasa ndo unazidi kupukutika, unapukutika. Nilikuwa na mwanzoni kabisa nilikuwa kusema kwamba sasa vita vya Urusi na Ukraine tumefika wakati wake sasa, mti wenye majani mabichi mti wenye majani mabichi kupukutisha majani yake. Tumefika wakati sasa mti wenye kijani kibichi kupukutisha majani yake. Ndio umoja lao umefika kipindi hicho ambacho sasa wanapukutika na hawaamini macho yao, hawaamini kile wanachokiona, kwa sababu wamekuwa ni wepesi wa kununua ugomvi ambao hawahusu, wakiamini ya kwamba watanufaika. Na Marekani amewaingiza mkenge, amewaingiza pabaya. Na Marekani yeye, ni kuna siku nilikuwa namwambia Isaya Benson Mwakilembe ya kwamba Marekani sio tu kwamba apendi labda Ujerumani afanikiwe. Marekani hapendi taifa lote lile juu yake. Sio tu, yani mpaka wazungu wenzake. Marekani mpaka wazungu wenzake hapendi wapande juu, na hana huruma. Yani wewe poromoka kiuchumi, wewe kufa kiuchumi, wewe komaa na gesi hakuna, mafuta si hakuna, si umepungukiwa akiba ya silaha, si una pesa za kupeleka Ukraine, si uchumi umeyumba, maskini yanaongezeka. Ye Marekani hajali. Hajali. Si mambo yako hayo. Ni mambo yako umeamua mwenyewe. Sasa Umoja wa Ulaya sasa hivi wameingia katika kipindi ambacho ni kibaya sana. Kibaya sana, kipindi ambacho hawajawahi kukishuhudia miaka karibuni tangu mwaka 1945. Wameingia katika kipindi ambacho ni kibaya sana. Yaani Umoja wa Ulaya wamelivaa lidude, wamelivaa lidubwana, wanateseka, wanahaha, hakuna gesi, kuna mafuta, maskini wanaongezeka, hakuna kazi, gharama za uendeshaji wa viwanda na huduma zingine imekuwa ni kubwa mno barani Ulaya. Kuna jamaa mwanasista mmoja alisema kwamba kama inawezekana watu ambao wako huku Afrika wawasaidie watu ambao wako kule Ulaya kwa sasa, kama inawezekana. Haki ya nani? Kama inawezekana watu ambao wako huku Afrika sasa hivi wawasaidie ndugu zao ambao kule Ulaya, kwa sababu mambo kule Ulaya ni mpekeche mpekeche, mambo kule Ulaya ni mukide mukide. Tuliwaambia mwanzo kabisa ya kwamba kuingia vitani na Urusi ni kazi ngumu.
Urusi ya sasa sio Urusi ya zamani. Urusi ya sasa ina intelijensia kubwa. Urusi ya sasa wana akili nyingi, sio wana akili kubwa, wana akili nyingi. Wanajua ni wapi wakushike, wapi wasishike. Wanajitambua mno. Kiongozi wa sasa Vladimir Putin amekuwa akishuhudia Umoja wa Soviet ukiporomoka, alikuwepo. Vladimir Putin alikuwa ni jasusi huko Ulaya Mashariki kuanzia mwaka 1975. Anafahamu vizuri mapungufu ya USSR, anafahamu vizuri ni kitu gani haswa kilisababisha USSR ikaanguka. Amejifunza, kwa sababu mtu ambaye hawezi kujifunza kupitia historia, huyo mtu hana maisha. Mtu ambaye hawezi jifunza kupitia historia, maana huyo mtu hana hatua, na ni rahisi sana kwa mtu huyo kufanya makosa na kurudia makosa. Vladimir Putin anaifahamu vizuri Urusi, ndio maana anajua waguse wapi. Ndio maana kila mzungu anapokuja na lake, Urusi anapiga kubwa. Kila mzungu anapokuja na lake, Urusi anapiga kubwa. Kila mzungu anapojaribu kufanya hivi, Urusi anafanya vile. Kwa maana ni tit for tat. Tit for tat. Imekula kwao kama haijala kwetu. Imekula kwao lakini haitaishia kwao pia, itakula mpaka huku kwetu. Ndio kipindi ambacho viongozi wa Afrika tukaumize kichwa sana, kwa sababu mambo ni magumu. Yajayo hayafurahishi hata kidogo. Yajayo yatakushangaza. Na nimekuwa nikisema wazi muda mrefu kwamba yajayo hayafurahishi, watu wanakuwa hawaelewi. Yajayo yanakwenda kutushangaza. Na mwanzoni kabisa nilikuwa naelezea wazi kwamba viongozi wa Afrika wajiandae kisaikolojia. Tujiandae kisaikolojia kipindi hiki ambacho hali ni ngumu, tujiandae kisaikolojia. Ndo na ile pointi yangu ya kwamba Urusi ndo anayetawala dunia kwa sasa. Watu wao, Mpoki wewe unaongea nini? Anayetawala dunia kwa sasa Urusi, kwa sababu yeye ndo mzalishaji mkubwa wa nafaka duniani kwa sasa hivi. Ana chakula kingi, ana tani milioni 150 ya nafaka. Wakati Urusi peke yake wao kwa mwaka mzima wanatumia tani milioni 50 tu. Tani milioni 100 Urusi wanauza nje. Sasa mataifa mengi sasa hivi hayana akiba ya chakula. Na sio tu akiba ya chakula, mataifa mengi sasa hivi hayana akiba hata ya silaha. Na tu sio tu akiba ya mataifa mengi sasa hivi hata uchumi wao umeyumba, umekufa. Tuna uchumi huo, uchumi wa Afrika huu wa kushiba kwa mbwa koko. Maana uchumi wa Afrika ni wa kushiba kwa mbwa koko. Ukimpiga mbwa koko miguu hawezi kula tena, atakufa na njaa. Uchumi wa Afrika ni hands to mouth economy. Hands to mouth economy, yani ili ushibe lazima utoke ndo ushibe. Ndio maana viongozi wetu wamekuwa ni wepesi wa kuimbaimba, wa kuombaomba, wa kusafiri safiri wakati wana rasilimali nyumbani. Sasa Urusi yeye ana kila kitu. Umoja wa Ulaya kabla vita havijaanza, karibia asilimia 40 Umoja wa Ulaya gesi yao kutoka Urusi, asilimia 40. Na gesi ni bidhaa, ni kitu muhimu sana Ulaya. Mafuta vile vile. Ujerumani peke yake asilimia 80 ya gesi kutoka Urusi. Kipindi cha Angela Merkel, maana Angela Merkel alikuwa ndio kiongozi mwenye ukaribu na mwenye ushawishi na Urusi, alikuwa rafiki mkubwa wa Urusi. Na ndio maana Urusi akajenga bomba la mafuta, bomba la gesi limejengwa kipindi cha Angela Merkel. Sasa hivi Urusi anahamisha miundombinu yake, anahamishia India, anahamishia Uturuki, anahamishia China, anatoa Ulaya. Wataishije? Wataishije? Wako busy na mambo ya ushoga, mambo ya msingi wamesahau. Sasa inakula kwao, lakini inapokula kwao pia itakula na sisi kwetu, sababu Waafrika wengi tumekuwa tukiishi kwa migongo ya wazungu. Waafrika wengi hatuna uchumi thabiti, hatuna sustainable economy. Tuna uchumi wa kuwategemea wazungu. Kwa hiyo mzungu anapoporomoka taratibu sana, mwendo wa ngamia, mwendo wa kinyonga, ndivyo hivyo hivyo na Mwafrika pia anaporomoka mdogo mdogo, kwa viongozi ambao hawana akili timamu, viongozi ambao wamezoea kumtegemea mzungu katika kila kitu. Sasa kipindi hiki kuna hali mbaya sana nchini Ukraine, kuna hali mbaya sana kote barani Ulaya. Tuliamini ya kwamba labda Marekani pia angeathirika pakubwa, kwa sababu Marekani pia ni mwagizaji mkubwa wa mafuta, mnunuaji mkubwa wa mafuta Urusi ni Marekani pia, mnunuaji mkubwa wa madini ya uranium, Marekani ananunua Urusi, gesi sijui, dhahabu. Kwa tuliamini kwamba baada ya Putin kumwekea vikwazo Urusi, kuongeza kodi kwenye chakula, kwenye bidhaa zake, tuliamini kwamba hata Marekani pia angeyumba sana, lakini pia ni kwamba wanaoteseka zaidi ni Umoja wa Ulaya na sio Marekani.
So Marekani na taifa kubwa, ndio maisha yamepanda, gharama imepanda nchini Marekani, maisha yamekuwa magumu, lakini anayeteseka zaidi sasa hivi ni Umoja wa Ulaya, sababu wao Umoja wa Ulaya ndo walikuwa wanufaikaji mkubwa wa rasilimali za Urusi, tena kwa bei nafuu. Sasa hali ni mbaya, eti wameamua kufa na tai zao shingoni. Yaani nyie ndo mna hali mbaya, mtaka mumpangie, wanampangia Urusi cha kufanya. Umeona wazungu wanavyojisahau, wamejipaka jukumu la kwamba wao ndo miungu, watu wa kuabudiwa, wa kuogopwa, kwamba wao ndo watawala wa dunia, Wayahudi wa michongo. Sasa unaona jinsi walivyo wajanja, eti kwamba wao bado wanaamini ya kwamba wana uwezo kumpangia Urusi bei ya mafuta, bei ya gesi, bei ya bidhaa, kwamba Urusi uza hivi. Yaani umeona kama Urusi ni mtu ambaye hana akili timamu, wanampangia tu wanavyotaka wao, wakati wao ndio waathirika wakubwa. Badala watafute njia pekee ya kuzungumza, wakae mezani, watumie diplomacy. Njia pekee ya kumaliza mgogoro huu ni njia ya kidiplomasia, negotiations. Wakae chini wayazungumze, lakini pia vile wakubaliane na matakwa ya Vladimir Putin, sababu yeye hajaingia vitani kienyeji, hajaingia vitani kizembe. Wakubaliane na matakwa ya Vladimir Putin, kwa sababu pia wakubali ya kwamba majimbo yote manne ni sehemu ya Urusi, majimbo ni sehemu ya Urusi. Wakubali hayo, kwa sababu wamemchokonoa wenyewe. Alisema nani huyu anaitwa huyu unaitwa Lukashenko kwamba Umoja wa Ulaya umemchokoza Urusi wenyewe. Sasa wanaoteseka sasa hivi ni kizazi cha wazungu. Marekani yeye ni taifa kubwa, ana uchumi mkubwa, ana feel the pinch, ana feel the pinch, lakini sio katika kiwango kile. Anapata maumivu ndio ya kiuchumi, mtikisiko, hali mbaya na nini, uchumi umeyumba, lakini sio katika kiwango kile sambamba na Ulaya. Umoja wa Ulaya wao walikuwa wamefungiwa mpaka mabomba kwa bei rahisi, wamezoea vitu ambavyo ni chipu chipu. Kumbe uchumi wao pia ni uchumi kutoka kwenye makaratasi. Uchumi wa Umoja wa Ulaya pia ni uchumi wa kwenye makaratasi. Sasa wanateseka, wanambwai mbwai, wanaanguka, wanayumba. Na taarifa zimesema ya kwamba ifikapo 2030, watu siende mbali sana, ifikapo 2030, maana mimi niliandika makala ya kwamba ifikapo 2050, japo Afrika sioni mimi, Afrika ina mbwela mbwela, rushwa, viongozi wa michongo, wahovyo, waimba mapambio, kazi kusifu tu, akili ndogo, kushinda Instagram. Hatuwezi fanikiwa, hatuwezi kuendelea Afrika kama tuna aina ya viongozi ambao kazi yao kubwa ni kusifusifu tu, hawafikiri namna ya kujenga nchi. Sasa ifikapo 2030 India litakuwa na taifa la tatu kwa uchumi duniani. Ifikapo 2030 India wamepanda juu. India wanapambana, wanapanda juu kwa spidi ya ajabu. Na anayekuza uchumi wa India ni mastermind Urusi. Urusi ndo architecture wa uchumi wa India. Kwa hiyo ifikapo 2030, wa kwanza pale juu atakuwa ni Marekani bado, wa pili ni China, wa tatu ni India. Asanteni sana wanazengo, asanteni sana wana ukuu wa Mwafrika.